Hello, shalom. Namshukuru Mungu tena kwa ajili ya siku nyingine ambayo ametupa na nafasi ambayo ametupa kwa ajili ya siku ya leo. Katika wakati ambao uliopita nilieleza kitu kidogo kwa habari ya kile kitabu cha Zekaria 4 mstari wa 6 unaosema si kwa nguvu wala si kwa uweza bali ni kwa Roho wangu. Nalimwangalia mtu mmoja katika Agano la Kale, Daudi. Daudi tulimwangalia vile ambavyo alipokea Roho wa Mungu kupitia kujazwa mafuta na Samueli. Baada ya Samueli kumjaza mafuta, Biblia inasema Daudi alifanya matukio matatu ambayo si kwa nguvu wala si kwa uwezo wake. Na lengo hasa ilikuwa ni kuthibitisha maandiko haya ya kibiblia ya kwamba si kwa nguvu wala si kwa uweza yanaonekaneje katika Biblia. Daudi alifanya nini baada ya kujazwa Roho Mtakatifu? Biblia inasema Daudi, jambo la kwanza ambalo lilifanya, alikuwa akipiga kinubi, pepo aliyekuwa juu ya mtumishi Sauli alikuwa akimtoka. Jambo la pili, Daudi aliweza kuwaua dubu na simba alipokuwa akichunga kondoo baba yake porini. Jambo la tatu ambalo watu wengi tunalifahamu kwa urahisi ya kwamba Daudi aliweza kumuua Goliath. Na nikasema kidogo, ingewezekanaje Daudi kumuua Goliath? Daudi alikuwa na umri wa miaka 17 hapa kama wanatheolojia wanavyosema. Lakini Goliath alikuwa ni mzoefu katika vita, alikuwa na mavazi ya kivita. Daudi alikuwa hana mavazi ya kivita. Umaarufu nani alikuwa nao? Sauli. Anyway, Sauli alishakuwa ameshindwa ile vita, lakini Daudi kama Daudi ambaye alikuwa ni kijana mdogo alisogea na kuweza kupambana na Goliath, kitu ambacho tunakiona kabisa si kwa uwezo wa kawaida. Siku ya leo natamani tumwangalie mtu mmoja ambaye anaitwa Bezaleli kwenye kitabu kile cha Kutoka sura ya 31. Tunajua wote kwamba Musa alipewa kazi ya kujenga hema au hekalu jangwani ambalo lilikuwa linagharimu vitu vingi na lilikuwa linahitaji lijengwe kwa ustadi mkubwa sana. Ile kazi haikuwa ni kazi rahisi, ilikuwa ni kazi kubwa, material ilibidi zikusanywe na Musa ilibidi asimamie kwa habari ya ujenzi na uandaji wa vitu vyote ambavyo vilikuwa vinatakiwa. Biblia inasema Mungu alimwandalia mtu mmoja hapo inasema kwa habari ya Bezaleli. Bezaleli, Mungu amesema nimemjaza roho ya hekima katika ufahamu, katika maarifa, na roho hiyo katika ustadi, ambao alihusika Roho Mtakatifu ndani ya Bezaleli kubuni jinsi ya kulijenga lile hema. Kumbuka Musa alikuwa ameona ile picha ya hema akiwa mlimani, lakini Bezaleli alikuwa hajaona. Lakini Bezaleli amepewa Roho wa Mungu ili aweze kubuni namna ambavyo atalijenga lile hema. Akiambiwa kitu na Musa anajua ni namna gani akifanya. Material alizokuambiwa kuzifanya ilikuwa ni shaba, ilikuwa mojawapo ni dhahabu, material ambazo ilibidi azitumie. Lakini kama anavyokuwa jangwani na walikuwa hawana mwalimu kwamba wako chuo, kozi ile ambayo kwa sasa naweza nikasema inaweza ikawa imechukua miaka, watu wamesoma engineering aidha miaka 4, miaka 5, labda amesoma architecture, lakini yeye tu kupitia uwezo wa Mungu ambao amempa anaweza kujenga hema la kukutania jangwani. Anaweza akatengeneza mavazi ya Haruni ya ustadi pamoja na wanao ambao ilibidi wavae wanapoingia mahali patakatifu. Uweza huu ambao alikuwa nao si uweza wake wala si nguvu za Bezaleli kwa habari ya kuunda na kutengeneza kwa usanifu vitu ambavyo Mungu aliviagiza kwa mkono wa Musa, lakini ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaona katika kitabu cha Kutoka sura ya 31 ukianza mstari ule wa kwanza mpaka wa 11 jinsi nafasi ya Roho Mtakatifu ndani ya huyu Bezaleli ilivyokuwa kubwa. Lakini unaposhuka chini kwenye sura ile ile, msaidizi wake alikuwa anaitwa Oholiabu. Oholiabu pia Mungu alimjaza Roho katika hekima aweze kumsaidia kuyatimiza yale majukumu ya ujenzi wa hema jangwani pamoja na vitu vilivyokuwa vinatakiwa. Kama msomaji wa Biblia utajua hakikuwa ni kitu rahisi, lakini Roho wa Mungu aliyekuwa juu yao alikuwa ni msaada mkubwa kuweza kuwasaidia kutimiza lile kusudi. Biblia inasema Musa baada ya kukamilisha ile kazi alikuja kuiangalia. Alivyoitathmini ile kazi akajua amefanya kwa ustadi, imefanyika kwa usanifu mkubwa na kwa ubora na kwa usahihi mkubwa. Akawabarikia wale watu, lakini si kwa uwezo wao wala si kwa nguvu zao, bali ni kwa Roho Mtakatifu. Hivyo Roho Mtakatifu si tu kwa habari ya kuhudumu kanisani kwamba ninaimba, lakini Roho Mtakatifu pia ana msaada katika namna ya kutupa uwezo, creativity ability katika maisha yetu, ufahamu na akili, namna tunavyoweza tukayaratibu na kuyafanya mambo hata katika shughuli za ujenzi, shughuli za biashara na uchumi ambazo zinakuwa tunazifanya kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unaweza ukamwomba kabisa Mungu kwamba naomba Roho wako Mtakatifu anisaidie kwenye shughuli ya kilimo. Akupe namna unavyoweza ukafanya na ukasimamia na ukaratibu vyote unavyofanya kwenye kilimo. Na yeye akifanya kuna kuwa na ukamilifu na usahihi siku zote. Shalom, kwa majina anaitwa Alpha Aldo.
Na hii ni YouTube channel yangu. Hii ni siku ya pili na session ya pili. Leo tumemwangalia Oholiabu na roho ya hekima ambayo ilikuwa juu yake katika kuyatimiza majukumu ya ujenzi wa hema jangwani. Mungu yule yule bado anafanya kazi pamoja nasi na Roho Mtakatifu yuko pamoja nasi. Mungu akubariki. Shalom.